Mimi nataka uniambie bwana, challenge ambayo uliwahi kukutana nayo ukafikiria labda bwana nafikiria niachane na mpira niendelee na taaluma yangu ya elimu, kwa sababu najua kwenye elimu ulikuwa vizuri.
Tamu. Yaani siku zote wanasema uchawi wa mchezaji au mbaya wa mchezaji ni majeraha. Kwa hiyo mimi baada ya kuumia pale naweza kufikiria vitu vingi sana na nadhani ni majeraha yaliweza kunifikirisha sana, lakini sasa hivi namshukuru Mwenyezi Mungu niko poa. Yeah.
Katika nyakati ambazo tupo ni nyakati za makipa wa kisasa. Sio zile kipa labda anadaka sana, lakini kuna vitu vingine vya kiufundi ambavyo vinahitajika kufanyika, footwork ya kutosha, unakuwa comfortable, yani watu wanapata burudani kwa kuangalia. Mshery, wewe ni moja ya makipa hao. Mimi nataka nifahamu confidence na pamoja kujifunza footwork, kupiga mipira hivyo ulijifunzia wapi? Kwa sababu tunaona makipa wengi baadhi inawashinda hiyo.
So tamu sana. Mimi nadhani kucheza ndani kulinisaidia sana. Wewe si unakumbuka tulivyoenda Ifakara?
Hapo acha. Hapo acha. Acha baba. Steka unamgonga mtu.
Okay, hapana, hapana. Lakini nadhani ile mimi kucheza ndani ilinisaidia sana. Lakini zamani nilicheza sana ndani, lakini kipindi hichi baada ya kuwa tayari akili na kimwili ipo golini. Kwa hiyo ndio maana unakuta hata sasa hivi sipendi tena kucheza ndani, lakini ilinisaidia na kunijenga sana mpaka kufika hapa na kuongelea hicho ambacho unachokisema. Yeah.
Mshery, wewe ni kipa mwenye kipaji kikubwa, ulisajiliwa na Young Africans, watu wengi waliamini utakuja kucheza, lakini umekutana na kipa ambaye mwenye daraja la juu. Watu wanatamani kukusikia binafsi mwenyewe. Namna ambavyo unaichukulia hiyo kuhakikisha kwamba siku moja na wewe unaweza ukacheza.
Yeah, siku moja ipo nitacheza, naamini hivyo kwa sababu hata nilipotoka sikuanza kucheza. Nilikutana na makipa wakubwa tu katika nchi hii ambao walikuwa ni Kado, alikuwa kipa mkubwa, Saidi Mohamed Nduda alikuwa kipa mkubwa. Niliweza kuvumilia mbele yao na kujifunza na kuweza kupata nafasi ya kucheza. Na mwisho wa siku Yanga akaweza kuniona. Kuja Yanga Afrika na kukutana na golikipa mkubwa ambaye anatoka taifa la Mali na kucheza katika timu ya taifa ya Mali sio kitu rahisi. Mbaya zaidi hajai kuharibu katika uchezaji wake na anacheza vizuri sana. Kwa hiyo mtu ambaye anafanya vizuri aendelee kupata nafasi, kwa sababu hata mimi siku ambayo nitakuja kupata nafasi nikifanya vizuri, basi itakuwa ndo mwendelezo wangu. Naamini katika hilo.
Oktoba 19 kuna mechi ya Kariakoo Derby. Mara pap, manake chochote kinaweza kikatokea. Diarra yuko national team, inawezekana akaumia, manake majukumu hayo yakawa kwako sasa wewe Mshery.
Kibinadamu lazima.
Unadhani kwa namna mechi hii ilivyo na pressure, mashabiki vile wakiwa wamejaa ndani ya dimba la Mkapa, unaweza kukaa kwenye milingoti ile mitatu na kuisaidia timu yako?
Naweza. Naweza kwa sababu mimi kucheza katika umati wa watu wengi ukiwa Yanga Africa sio lazima derby. Mikoani watu wanajaa sana, mwenyewe unashuhudia na unaona. Kwa hiyo ile mentality ninayo na akili yangu ishajua pressure za timu kubwa zilivyo. Kwa hiyo naweza kucheza kwani bila pressure yoyote. Naweza kucheza vizuri kabisa.
Cha mwisho cha kumalizia ambacho unaweza kuwaambia pale wapenzi wa Mshery?
Nawapenda. Mimi si mpenzi wao. Au?